E bwana, ishu ya Young Africans kuchangiwa mafedha, I mean kuichangia CCM mafedha imeibua mjadala mwingine mkubwa sana usiokuwa wa kawaida, na mjadala huu umesababisha sasa kila mmoja kuzungumza jambo lake na kuonyesha kwamba inawezekana kuna jambo ambalo linaendelea behind the scene ambayo si zuri, linaweza likawakumba Young Africans na mwisho wa siku tukajipata wamepoteza. Kwa mujibu wa Gen Fumbwe, ameandika maneno kadhaa ambayo nadhani yanaweza yakawa yanatutafakarisha. Amesema kanuni za FIFA na nyingine nyingi za mashirikisho ya soka ya kitaifa zinakataza vilabu ama maafisa wake kushiriki katika shughuli za kisiasa ikiwemo kuchangia vyama vya siasa. Anasema sababu ni hizi: katiba ya FIFA, ukingiaji wa kisiasa. Kifungu cha 40 cha 4 ibara ya pili ya katiba ya FIFA inasema kwamba FIFA na wanachama wake watabaki kwa huru kisiasa na hawataruhusu kuingiliwa kwa namna yoyote kisiasa. Kanuni hizi zinawahusu mashirikisho wanachama, vilabu, wachezaji na maafisa. Mchango wa kisiasa unaweza ukaonekana kama ushiriki wa kisiasa, jambo linaloweza kusababisha adhabu. Kanuni ya pili ya uendeshaji wa vilabu inasema ligi na mashirikisho mengine, mfano chama cha soka cha Uingereza FA, mashirikisho wanachama UEFA na CAF yana kanuni zinazokataza vilabu kufadhili kampeni za kisiasa au kuonyesha ujumbe wa kisiasa. Lengo ni kuhakikisha soka linabaki bila upendeleo wa kisiasa na kuepuka kuingiliwa na serikali. Sasa jambo la tatu anasema athari ya adhabu, ikiwemo ikiwa klabu itatoa mchango kwa chama cha siasa inaweza kuadhibiwa na shirikisho la FIFA, ikiwemo faini ya kusimamishwa ama kuondolewa kwenye mashindano. Katika hali anasema katika hali mbaya zaidi, shirikisho lenyewe la taifa linaweza kusimamishwa na FIFA kwa kuruhusu ushawishi wa kisiasa. Matokeo kwa vitendo hivi, vilabu vinaweza kushiriki kwenye miradi ya kijamii kwa sababu za kijamii kama kampeni za kupinga ubaguzi wa rangi ama misaada ya maafa, lakini sio kwenye siasa kwa upendeleo wa chama fulani. Je, unadhani hii inaweza ikawapa Young Africans hali mbaya? Let me know katika comment na utakuwa umefanya jambo zuri. Hayo tu nimenukuu kutoka kwa Don Fumbwe. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante and bye bye.